Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Khalid Salum Mohammed amewataka wananchi kuishi kwa upendo, umoja na mshikamano bila kubaguana kwa misingi ya dini, rangi au kabila. Akizungumza baada ya kushiriki na waumini wa dini ya Kiislamu kumuombea dua aliyekuwa waziri kiongozi wa Zanzibar, Brigedia Jenerali mstaafu marehemu Ramadhan Haji Faki huko Mkwajuni, wilaya Kaskazini A. Alisema kuwa tofauti za binadamu ni sehemu ya uzuri wa jamii na hazipaswi kuwa chanzo cha mgawanyiko. Alisisitiza kuwa heshima, kuvumiliana na kuthaminiana ndizo nguzo muhimu za kudumisha amani ya nchi. Aidha, aliwahimiza wananchi kuenzi juhudi za wazee waliopigania amani kwa kuhakikisha wanaendeleza misingi ya umoja na kuacha chuki, ubaguzi na migogoro isiyo na tija.
Kwa sababu tumeambiwa kwamba mtu akishafika mbele ya haki mambo yanayomfaa ni matatu tu, amali zake zote huwa zimesita. Aache mtoto mwema ambaye atakuwa anamwombea dua. Na kwa mzee wetu Mzee Ramadhan Haji Faki, sisi sote ni watoto wema, lakini sadaka zinazoendelea tuna hakika mzee wetu kafanya mengi, maana hata katika jitihada zao za kuleta uhuru katika nchi yetu, ukombozi katika nchi yetu ni sadaka. Sisi sote tunafaidika kutokana na kazi kubwa walioifanya wazee wetu hao. Kwa hatuna budi kuwaombea dua, lakini pia kuacha elimu yenye manufaa. Tumejifunza mengi kwake. Mimi namfahamu, sikuwa mbali alipokuwa akikaa. Kwa hivyo tumejifunza matendo yake mema na ambayo sisi viongozi tuliopo sasa tunaendeleza mafunzo yale tuliyopata kwao. Kwa hivyo hii dua ambayo tunaiomba hapa ni katika hizo sasa sadaka zake ambazo tunamuomba Mwenyezi Mungu azikubali na zimfike huko aliko. Mwenyezi Mungu aliweke kaburi lake hili liwe katika viunga vya pepo za juu insha Allah. Alitie nuru kaburi lake ili aendelee kulitia nuru, lakini pia amrehemu na amghufirie makosa yake yote aliyofanya. La mwisho ambalo ningependa kuwa nasihi sote au tunasihiane sote, wazee wetu hawa walifanya kazi kubwa. Wakati mwingine tunaweza tukaona kama ilikuwa ni kazi ndogo hivi au nyepesi. Haikuwa kazi nyepesi, ilikuwa ni kazi kubwa ya kupigania walio wengi, lakini ya kuleta usawa katika jamii. Hatuna budi sasa kuishi kwa kuyaenzi haya walioyafanya yeye na wenzake. Nasema haya hasa vijana, tukumbuke tulikotoka, tuzidi kujenga amani na utulivu katika nchi yetu, lakini tuzidi kujenga mapenzi miongoni mwetu. Dunia inakwenda kwa kasi kubwa, na tunapoambiwa mabadiliko sio ya tabia nchi, mabadiliko ya teknolojia yanatuburura mno. Tunadhani kwamba teknolojia ndiyo maisha ya kutuongoza sisi, lakini maisha ya kutuongoza sisi ni maadili yetu. Maisha ya kutuongoza sisi ni dini yetu, ni kitabu chetu Qur'an. Teknolojia tuitumie katika kuyadumisha maadili yetu, katika kudumisha dini yetu, lakini pia teknolojia tuzitumie katika kuendeleza maisha yetu na kujenga umoja, lakini pia tujenge mahusiano mema. Sasa haya nayasema kwa sababu sisi tuko juu.
Katika namna ya kuwaenzi wenzetu hawa ambao wametangulia ni kudumisha amani, umoja na mshikamano katika nchi yetu, ili iendelee kuwa na amani, lakini ili tuweze kupata maendeleo tunayoyakusudia. Sheikh anatuambia wenzetu wametangulia na sisi tuko nyuma yao. Hatujui lini, hatujui wakati gani. Tunachokiomba kwa Mwenyezi Mungu na sisi sote atupe hatima njema inshallah. La mwisho kabisa ninalotaka kulisema kwamba tuwe na tabia ya kuzuru wazee wetu hawa mara kwa mara na kuwaombea dua, kwa sababu tunajua kuondokewa si kitu rahisi. Tungependa wote tuwe nao, lakini tumeandikiwa kwamba ikifika muda lazima tuende. Kwa hiyo pia nichukue nafasi hii kuzidi kuwapa pole wafiwa wote, familia, watoto wa marehemu. Sisi tuko pamoja nanyi, serikali ipo pamoja nanyi, na tutaendelea kuwaenzi wazee wetu hawa dumu daima inshallah.
Mmoja wa familia ya marehemu Ramadhan amesema kuwa Rais Dr. Mwinyi anaendelea kuenzi na kuendeleza maono ya mapinduzi ya mwaka 1964 kwa vitendo. Aidha, familia hiyo imeeleza shukrani zake kwa hatua kuitwa kwa skuli ya kisasa na ya kifahari jina la marehemu Ramadhan, akisema kuwa ni heshima kubwa inayoonyesha kuthamini mchango wake katika kupigania na kulinda amani ya nchi. Amesisitiza hatua hiyo si faraja kwa familia, bali pia ni urithi muhimu kwa vizazi vijavyo kujifunza na kuenzi uzalendo wake.
Mheshimiwa, umekuja kwenye jamii ya watu, mengi umeyazungumza na mengi tumeyasikia, lakini nina ombi moja ama mawili kwa uchache wake. Moja, wazee wanahitaji kukuona kabla hujaondoka, wana mazungumzo ya kwao, kwa sababu umekuja kwenye jamii na kuna sehemu mzee alikuwa ni nguzo kwenye jamii yake, kwenye watu wake, kwenye wanawe. Alivyoondoka hawataki kuamini kuwa ameondoka na kila kitu chake. Kwa hiyo kuna sehemu tunakuwa tunahitaji kufika, hatufiki na hatuna mwega wa kufika. Bahati mbaya nzuri, mimi niliwahi kuwa katibu wake. Hii kofia niliyoivaa mheshimiwa ni ya marehemu, siku aliokufa ndo aliivaa. Ilikuwa inanikwaya sasa hivi kidogo kidogo inanifiti kutokana na mazonge. Hapa nilipo nina vyeti za watu zaidi ya wanne nimepewa hapo nje, nikufikishie ujue jinsi gani mzigo wa mzee ulikuwa ni mkubwa na alikuwa ni nguzo kwenye nguzo zake. La pili ama la mwisho, naomba tuchukulie shukrani za dhati kwenda kwa Mheshimiwa Rais. Moja, kwa sababu nilikuwa karibu sana na mzee kabla ya kifo chake, na najua maono ya wana mapinduzi kwa kuyasikia, kwa fikra zao, ukikaa nao, licha ya uzee aliokuwa nao alikuwa na maono. Dr. Mwinyi anayaishi maono ya wana mapinduzi moja kwa moja, anayaishi maono ya wana mapinduzi licha kuwaenzi. Lakini kubwa zaidi mheshimiwa, na kama wamefika, naomba pia utambue uwepo wa mwalimu mkuu na mwenyekiti wa bodi mstaafu wa skuli ambayo imefunguliwa tarehe 10 Januari, ambayo imekuwa jina la Ramadhani Haji Faki, skuli ya kisasa kubwa yenye hadhi na sifa ya jina la Ramadhani Haji na kazi tukufu aliyoifanya kwa nchi yake. Tuchukulie hizi pongezi, hatuna uwezo wa kumfikia, lakini insha Allah ukipata nafasi mwambie tumelipokea na tutalienzi pia jambo alilofanya kwetu sisi ni kubwa. Baada ya kusema hayo, mheshimiwa, niombe.